Jambo ambalo Jimmy Wanjigi ameanza kunyanyaswa na serikali. Sisi si wageni Kenya, na vile kiongozi wangu spika ashasema, Kenya ukishikwa na polisi hata kama huna makosa, utaambiwa kosa utapata mbele. Jimmy ni Mkenya na ako na haki zake zote jinsi Mkenya mwingine yeyote ako nayo, na hakuna haja mbandike kuwa yeye ndiye mfadhili wa maandamano. Tumeona maandamano mengi hii Kenya, mbona mfadhili hajaishikwa? Mbona mnakuja kumshika Jimmy Wanjigi na kumnyanyasa na kumwekelea mambo yenye hayapo? Najua hii serikali inafikiria ikituambia imeweka inclusive government tutanyamaza. Acha nikwambie Ruto, pamoja na watu wote kwenye serikali yako, ukisema inclusive government haimaanishi tumesahau haki zetu za kimsingi. Haimaanishi wengine wetu wakinyanyaswa tutanyamaza. Bado tutazidi kupigania nchi yetu, sababu Kenya bado hatuna uhuru. Na sababu gani tunasema haya? Kwa maana nyinyi viongozi mkishakaa mahali penu mnaandaa jinsi mtakavyokula Kenya, mnafikiria wengine wenye wanatetea hii nchi mnawaona kama wajinga, mnawaona kama wajambazi, mnawaona kama wapumbavu. Na hiyo ujinga lazima uishe. Na kwa muda huu naongea kama Solomon, naambia serikali ya Kenya muda huu waache kumnyanyasa Bwana Jimmy Wanjigi. Yeye ni Mkenya wa kawaida, na kama ananyanyaswa juu wako na fununu kuwa na sponsor maandamano ya Gen Z, wafadhili wote wenye wamekuwa wakisponsor maandamano zote pia washikwe, pia wafanyiwe vivyo hivyo. Bwana Ruto, acha kutubeba wana. Tumekuwa kiakili na ile akili ya kitambo ya mababu zetu tulishaacha. Saa hii hakuna mtu wa kutuongelea, tunajiongelea kama wananchi, kama wenye nchi, na hatutanyamaza kamwe tukiteswa. Na kwa viongozi kama Martha Karua ambao wanajifanya, jinsi mnavyotoa wengine wakishikwa kwenye maandamano, ndivyo mtoe hawa mandugu zetu, na hatutabembeleza. Martha, huwa unasema we ni lawyer, mimi sijai kuona hata ukiwa na kesi, ukiwa umewakilisha mtu kotini. Sasa sijui we ni lawyer wa wapi. Na hizo ujanja yenye mnafanya, mnataka kuvuna penye hamkupanda, hii ya Gen Z, tunawaona nanyi pia. Kama mnataka kujitokeza wazi, mnatetea Wakenya, mjitokeze, mwache kujificha nyuma ya tent. Hii ujinga tutakubali. Na muda huu hakuna kuvuna penye haukupanda. Hiyo ni cha lazima Martha Karua ujue. Kama unataka kuvuna, anza kupanda muda huu. Na Bwana Ruto nakuambia, mimi kama kijana wa nchi hii, umetengeneza inclusive government. Okay, nakubali ni inclusive ya wazee. Vijana wako wapi? Hata kama hamtutaki kama vijana, kuna mambo ambayo tunaomba serikali kila siku, kila kuchao. Elimu tuwekewe ya bure. Sasa mimi nilishamaliza masomo, mtoto wangu atasomaje kama karo mnapanda kila kuchao?
Jamani,
Lazima tujionge, hatupiganii matumbo yetu. Vijana tushajua hatutakwi hii nchi. Sababu huwezi niambia unachukua wazee ambao wamekuwa kwenye uongozi tangu jadi unawaweka kwenye meza na mnasahau vijana ambao pia wamesoma. Na jana niliwaambia na leo nitarudia. Mkituona hivi especially hapa kwenye bunge la Jacaranda, huwa mnafikiria sisi si wasomi. Acha niwaambie, tunatembea huku na madegrees. Degrees mbili tumeweka kwa mifuko.
Diplomas.
Diplomas tunazo. Certificates tunazo.
Genuine. Sio kama za Sakaja.
Si hizi zenye zimetengenezwa River Road. Sisi ni wasomi na hilo jambo lazima mjue.
Sakaja hizi. Kina Sakaja hizi za kutengenezwa.
Hatutawabembeleza, hiyo ni ukweli. Kama hamtutaki tutajipanga, na ndio maana tumeanza kujipanga.
Na tushaanza kujipanga.
Hatutabembeleza serikali.
Hatuta. Unasikia?
It's high time. Hatutabembeleza serikali. Lazima mtatambua sisi kama wanabunge la Jacaranda, ile kelele tulikuwa tunapiga ili wanasiasa fulani wafurahie umeisha. Ni muda wa kujitetea sisi wenyewe kwa wenyewe ili tuweze kujifaidisha.
Kabisa.
Maana sisi vijana tunaachwa.
Alafu ukienda popote kuulizia kazi unaambiwa unatakikana na experience ya miaka 5. Hiyo experience utaipata wapi wakati hujapewa muda?
Umaskini itatuua. Hey,
Nakuja kutuambia ujambazi unaongezeka Kenya. Ni nyinyi viongozi ndivyo mnaoongeza huu umaskini na ujambazi, sababu hakuna vile utaniambia kijana atatulia na tumbo yake ikiwa bure bila kujiongelea. It can't happen. Ruto, it can't happen. And even to my brother Raila Amolo Odinga, it can't happen.
it can't happen.
Hatuwezi nyamaza tena.
Baba, it can't happen.
Na kama kuna watu wengine wawili ambao wanakuja kwenu wakisema oh, wamekuja kuwakilisha, hatutaki kuwakilishwa. Sisi tunataka tuitwe, tuambiwe umesomea kozi gani, barua yako yasema nini, tupatiwe kazi.
Yeah. Iko wapi? Eh.
Nakuja kutubeba waanati, ujinga tumekataa. Na kitu ingine nikiongelea, naomba mniruhusu niongelee Olympics. Nimeona ndugu yangu senator wa Nairobi County amejitokeza wazi akisema ya kuwa hatujawekeza vizuri kwenye sports. Acha nikwambie Bwana Sifuna, hata ukianza kuchunguza bajeti ya watu wenye walienda Olympic utapata ni mabilioni ya pesa. Lakini ujinga gani upo Kenya? Ujinga yenye iko ni kuchukua wazee kuwatumia. Unachukua mtu asha break on record, unampeleka, unataka afanye nini? What do you expect from that person? Unachukua mtu kama Kipchoge, ni nini mpya una expect? Huyu mtu ashakimbia aka break record yake. Sasa tunaona Wakenya wenzetu wameenda nchi zingine wanawakilisha na ndo wanachukua hizi medali. Sababu Kenya watu wadogo wachanga wanaokuwa hawapewi nafasi, na hilo ndilo jambo ambalo linaua nchi yetu, kutoka kwenye siasa, kutoka kwenye uongozi, kwenye kazi, vivyo hivyo. Na nataka niongee kwa polisi nikimaliza hilo jambo la sport. Polisi, mmeanza vita na wanahabari. The war you've started with the media, hamtaweza kumaliza. Na acha niwaambie, jana mmenyanyasa wana media, mmewapiga virungu. Nyinyi mnatakaje? Tuambie maskari, mnatakaje? Huwa mi husema najiuliza, mbona mnapoteza mali yetu, pesa yetu yote mnachukua, mkienda training 9 months bila la kujua lolote, bado mnakuja kupigana na wanamedia. Mko na akili timamu kweli? Akili zenu nyinyi wajinga kiasi gani maaskari? Mbona mnapigana na wanamedia? Mkianikwa mnawapiga juu mnajua wanawaanika vitendo vyenu maovu. Mbona mfanye maovu ndo mkuje kupiga wanamedia? Na acheni niwaambie, maandamano next ni ya kutetea wanamedia. Hatutakubali kamwe, sababu serikali haiwezi tutetea, polisi hawezi kutuchunga. Wenye wanatutetea wamebaki ni wanamedia.